Sisikii kwa penzi lako sioni. Oh baby please love me like you do. Nimegandana na wewe mpaka mwisho, mimi nipo na wewe, sitoshikwa na kiwewe eti nikuache wewe. Nimegandana na wewe mpaka mwisho, mimi nipo na wewe, sitoshikwa na kiwewe eti nikuache wewe. Mi kwa penzi lako sioni. Oh baby please love me like you do. Nipe mapenzi yale yatokayo moyoni, kwingine siendi. In your world is where I belong. Nipe mapenzi yale yatokayo moyoni, kwingine siendi. In your world is where I belong. Ooh, I am,
Kuna nyimbo ambazo, kuna baadhi ya nyimbo zangu ambazo naandika mwenyewe na kuna baadhi ambazo nimeandikiwa mwanzo mpaka mwisho, na kuna nyingine ambazo ninakuwa nimeshirikiana na mwandishi mwingine, kwa hiyo wote tunakuwa tumecontribute. Nadhani uwezo wangu wa kuandika umetoka kwa mama yangu. Nakumbuka tulivyokuwa wadogo katika sherehe za communion, sijui kipaimara alikuwa anatutungia mashairi ya kuimba sisi watoto. And then cha pili ni kuna classes ambazo nilizifanya wakati niko chuo za creative writing na nini ambazo kidogo zikawa zimenifungua akili ya jinsi ya kufanya uandishi. Advantage ambayo inakuja na kujiandikia nyimbo yako mwenyewe, unaweza ukaamua ni ujumbe gani unataka kuutoa na kwa staili ipi. Kwa hiyo yani nyimbo inakuwa 100% authentic kwako wewe. Pili, inakata gharama za mwandishi, so ukiandika mwenyewe ina maana huna haja ya kumlipa mwandishi mwingine akakuandikia.
I am, I am, I am so into you, baby, baby, oh, so into you. Sisikii, nimekuweka moyoni. What I feel ni mapenzi ya kweli. Ooh, nami sitokuacha wewe, usiwe na wasi, sitokuacha mwenyewe. Nimefika kwako wewe, hilo mpenzi nielewe. Mi
Uandishi wangu hauna mafumbo ya maneno mazito, and ni kweli kwamba sasa hivi ndio trend na nimeshapata watu wakinishauri nifanye hivyo, lakini tunarudi kule kule kwamba kuna kazi nyingine ambazo nikizifanya nitakuwa nimejipotezea muda na watu ambao nasikiliza nitakuwa nimepotezea muda. Yani lazima udeliver. Unajua ukiamua kwenda in that direction basi hakikisha unaenda 100%. Mimi mwenyewe personally nilivyo najijua, itakuwa sitaweza. Though nadhani hazina ubaya kivile depending na msanii na soko lake. Mimi mwenyewe nazisikiliza, nazienjoy baadhi ya hizo nyimbo. Lakini kwa sasa hivi it's not my style.
moyoni, what I feel, mapenzi ya kweli. So I am so into you, penzi penzi la, so into you, roho yangu baby, so into you, sina mwingine
Kati ya challenges ambazo nazi experience especially kama independent artist ni kutokuwa na connections. Yaani ukija kama independent artist alafu uko you're new, humjui yoyote, ni ngumu kwa watu kukushika mkono, kukusaidia. Watu ambao they've been in the game for a long time wana hiyo advantage kwamba una connections nyingi, au ukiwa under management basi tayari huna haja ya kuwajua watu wote, lakini kazi zako bado zinaenda. Kwa hiyo pia kuestablish connections na kuzimaintain kwamba kazi inapotoka basi inafika mbali.
Naomba usikie yangu kauli, ndo maana mi nimekuita wewe, nikwambie neno zuri, 'cause I have been blessed by this love. Moyo wangu uko kwako, heri ya kutafuta, ona tulipotoka, here we are even closer.
Kutokuwepo kwa record label nyingi na za kutosha au hizo record label kutokuwa na wasanii wengi, binafsi na mimi pia inani affect kwa sababu kama independent artist ambaye najigharamia kila kitu, ndio maana kunakuwa kuna gaps za ukimya, na kila nikirudi katika kurelease nyimbo lazima nipate maswali, kwa nini ulikuwa kimya? Lakini ukweli ni kwamba gharama zote zinakuwa juu yangu, from studio time, kufanya sijui promotion, kushoot video, na mimi ni mtu ambaye napenda vitu vizuri ambavyo vinatumia gharama kubwa zaidi kidogo. Kwa hiyo katika shughuli zangu na save, of course na majukumu mengine pia. Kwa hiyo inabidi ni save, ni save, nikishapata ndo ni release track, alafu tena niendelee kusave. Kwa hiyo kutokuwa na record label niseme ndo ina affect hivyo BongoFlava, kwamba kuna wasanii ambao maybe wana vipaji au wangeweza kutoa nyimbo kwa wingi zaidi, lakini wanashindwa kwa sababu ya kukosa usimamizi.
Dhoruba za mapenzi zisituvunje moyo, tulia nami wangu wa moyo. Wewe ndo tulizo la moyo wangu, wewe, wewe umezaliwa kwa ajili yangu.
Imagine hakuna mtu kwenye familia yetu mwenye background ya muziki. Nilikuwa nauliza mpaka nimuulize bibi yangu, nikasema kwani kulikuwa kuna mtu ambaye anaimba? Akasema wala, yani wewe ndo wa kwanza, sasa sijui nimetoa wapi.
Moyo wangu, moyo wangu mpaka unanipa kizunguzungu. My forever is with you.